Ilisajiliwa rasmi Oktoba 21 mwaka 2024 kwa usajili wa namba 00 NGO stroke R stroke 7651 chini ya kifungu cha 2002 cha sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Na LeMaChU imeundwa kwa ajili ya kuongeza kasi ya kuchochea mabadiliko ya fikra za jamii yetu kwenye kuchukua hatua za kujiletea maendeleo na ustawi kwa jamii pale walipo, lakini pia kuwaunganisha na kuwaratibisha pamoja wadau wake wote ambao wanaamini kuwa pale walipo wanaweza kuleta mabadiliko fulani chanya kwa maendeleo na ustawi wa jamii, ili imani yao iwe na nguvu ya kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano, na matokeo ya kazi hiyo yaonekane na wengine wavutiwe kujiunga. Ndugu mgeni rasmi, WanaLEMACHU mkoa wa Mbeya tumetembea kwenye baadhi ya maeneo kama vile mashuleni, makanisani na maeneo mengine kwa lengo la kutoa elimu ya kupinga ukatili na kuzungumza na jamii kwa ukaribu zaidi. Tumeweza kuzifikia shule chache, lakini malengo yetu makubwa ni kuzifikia shule nyingi na maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko na sehemu ambapo wanapatikana watoto katika mkoa wetu wa Mbeya, ili kuweza kutoa elimu mbalimbali yenye tija ya kuleta mabadiliko chanya. Lakini pia tumepita baadhi ya kaya kuzungumza na wazazi juu ya malezi sahihi ya watoto na jinsi ya kuweza kuwalinda dhidi ya vitendo vya ukatili. Hivyo basi tunatamani kuzifikia kaya nyingi zaidi na maeneo mengi zaidi ili kuweza kupeleka elimu na kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi, matarajio yetu makubwa ni kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili katika jamii yetu na kuleta mabadiliko chanya yenye kuijenga jamii mpya. Hivyo basi tunatarajia kuandaa mikakati yenye mwelekeo chanya ili kulinda watoto wetu ambao ni taifa la kesho. Ndugu mgeni rasmi, LeMaChU Tanzania mkoa wa Mbeya tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na waziri wetu wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima katika kukemea vitendo vya ukatili hususan kwa watoto. Hivyo nasi kama taasisi tunaungana na serikali yetu katika mapambano haya ya kupinga ukatili wa kijinsia hususan kwa watoto ambao wamekuwa wahanga wakubwa wa vitendo hivi vya ukatili. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo tunaomba kuungwa mkono na serikali yako ya mkoa na taasisi zake ili tuweze kushirikiana kwa pamoja na kuongeza juhudi za kutokomeza vitendo hivi vya ukatili kwenye jamii yetu na kuleta mabadiliko yenye tija kimtazamo, kifikra na kimatendo. Ndugu mgeni rasmi, watoto ni moja ya kundi ambalo limeathirika zaidi na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia, na mara nyingi watoto hawa hutendewa vitendo hivyo na watu wao wa karibu. Hivyo tumeona kama LeMaChU mkoa wa Mbeya tuwekeze nguvu zaidi kwenye kundi hili la watoto kwa kutoa elimu wilaya zote za mkoa wa Mbeya na kubadilishana uzoefu namna ya kuwalinda watoto wetu ili waweze kutimiza ndoto zao na kukilinda kizazi chetu kijacho.
Kumbuke mtakutana na kamati zinaitwa MTAKUWA. Sawa? Kamati za ulinzi wa mtoto zinahusika na kumlinda mtoto. Pia hata nyie wazazi, pindi mnaposikia matukio ya ukatili ya watoto yanatokea, mjitahidi kutoa taarifa kwenye zile kamati. Na zile kamati pia tunashirikiana pia na madawati ya polisi, maafisa. Kwa hiyo tuko idara mbalimbali ambao tunashirikiana kutoa elimu ya ulinzi wa mtoto. Pia nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na mkopo wa 10% ngazi ya halmashauri. Nadhani wakazi wa Mbeya mtakuwa mashuhuda kwa mikopo ile ya 10% ambayo inatolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa hivi kila kitu kinafanyika mtandaoni. Kwa hiyo akina mama wanatakiwa kuanzia watano na kuendelea kwenye kikundi, na vijana pia wanatakiwa kuanzia watano. Ila kwa watu wale wenye ulemavu Wanatakiwa awe mtu mmoja au wawili au zaidi. Kwa hiyo ule mfuko upo wazi, ofisi za kata zipo wazi. Kwa hiyo usajili na maelekezo zaidi, tunaomba mfike kwenye ofisi za kata, mtakutana na uongozi wa kata ambao ni watendaji wa kata na maafisa maendeleo ya jamii kila kata wanapatikana, watawapa maelekezo zaidi kuhusiana na mfuko na namna ya kusajili. Ukikidhi vigezo, una haki ya kupata mkopo, hakuna usumbufu. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha halmashauri ya jiji letu la Mbeya kwa ajili ya kuomba mikopo ya 10%.
Kama baba yako. Sasa wewe baba yake, kwani ukujua kwamba bichwa lake baya mwanzoni? Eti kwani ukujua bichwa lake baya toka mwanzoni ulipokuwa unaolewa naye? Limekuwa baya baada ya kukudunda ngumi. Kwa niombe jamani, tusiwakatili watoto wetu. Mtoto wako anaposema mimi nataka nisomee masomo ya sheria, usianze kusema mimi nataka daktari. Unajua katika familia yetu hatuna daktari, mimi nataka daktari, uwe daktari. Mwache mtoto asomee kitu anachokipenda. Wewe ni kumshauri, akikubali, akikataa, usiseme wewe mtoto una kiburi. Mtoto anataka kusomea ualimu, sasa ualimu wenyewe ni kazi. Nikwambia hakuna watu wanaoheshimika kama walimu. Walimu oye! Mtoto anachotaka kwenda kusomea mwache akasomee, usimlazimishe, huo ni ukatili. Kwa hiyo mtoto akisema nataka kuwa mwanasheria, useme nenda udaktari, mbona wanasheria tuko wengi. Usiseme nenda kawe mtangazaji. Mtoto anataka kuwa mfanya biashara, usianze kusema mitaji yenyewe iko wapi. Tunayo mikopo ya 10% kama afisa maendeleo alivyotuambia. Makofi mengi.
Elimu nyingi sana imetolewa kuhusu maana ya ukatili, lakini mimi nirudie tu kusema ukatili ni matumizi ya makusudi ya nguvu au vitendo vilivyofanywa na mtu au kikundi cha watu vinavyoweza kumsababishia mtoto madhara ya kimwili, kiafya, kisaikolojia. Na katika uwepo wetu hapa leo tumejifunza aina mbalimbali za ukatili, ikiwa ni pamoja na ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kinyonyaji. Lakini ningependa niongee kwa hali halisi ya ukatili kwa mkoa wetu wa Mbeya. Ndugu wananchi, mkoa wa Mbeya pamoja na halmashauri zake zina madawati ya ustawi wa jamii yanayotoa huduma kwa wahanga wa ukatili. Kwa kipindi hiki cha Januari hadi Desemba 2022 tuna mashauri kesi au kesi mbalimbali zaidi ya 326 ya ukatili wa kijinsia ambayo yametolewa taarifa na kuhudumiwa. Aidha, kumekuwa na sababu mbalimbali zinazopelekea watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili katika familia, ikiwa ni pamoja na migogoro ya familia, ukosefu wa elimu ya malezi, wazazi kutengana au kutarakiana, ndoa za mitara, umaskini na ulevi kwa wazazi na walezi. Ndugu wananchi, ifahamike kuwa wanaofanya vitendo vya ukatili ni watu wa karibu na watu wanaoaminika, mfano na familia, ndugu wa karibu, majirani na kadhalika. Hivyo wazazi tunatakiwa kuongeza ukaribu wa kufuatilia watoto wetu. Aidha, nipende kutoa wito kwa wazazi na jamii kuwaelekeza watoto kutokubali kupokea zawadi yoyote kwa watu wasiowafahamu bila ridhaa au ridhaa ya wazazi au walezi. Vile vile kutokubali kutomaswa au kupapaswa na mtu sehemu za mwili wake. Ikitokea atoe taarifa haraka kwa mzazi au mlezi au kwa yoyote anayemwamini. Kuepuka kutembea maeneo hatarishi kama vile kumbi za sherehe, vichakani, uchochoroni wakiwa peke yao na hasa nyakati za usiku. Kutokubali kuingia chumba cha wageni wa familia kama mzazi au mlezi hawapo. Vile vile tunatoa wito kushiriki kwa mabaraza na klabu za watoto mashuleni Ili kujenga uwezo na kufikiri, kujiamini, kujieleza na kutoa taarifa iwapo vitendo vya ukatili vimetokea. Vile vile kutumia vifaa vya kielektroniki chini ya uangalizi wa walezi au wazazi. Ndugu wazazi wenzangu, natoa wito pia kuhakikisha tunazungumza na watoto wetu na kufuatilia vitendo vyao mara kwa mienendo yao mara kwa mara ili kuepusha vitendo vya ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji, ulawiti na mimba. Ikumbuke kuwa mtoto anaweza kufanyiwa vitendo kwa muda mrefu na kukaa kimya bila kutoa taarifa au madhara, taarifa na madhara kuwa makubwa zaidi. Toa taarifa ya vitendo vya ukatili katika ofisi za ustawi wa jamii, polisi, dawati jinsia na watoto, viongozi wa mitaa na watu unaoamini, na kupiga simu bure.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.